Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani. Unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo? Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wadogo kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu.
Moja kati ya changamoto kubwa zinazowakabili wajasiriamali wengi ni kukosa maarifa ya kuendesha miradi yao kwa uweledi na ufanisi. Wengi wao wamekuwa wakianzisha biashara na kuziendesha kwa mazoea, huku wakikosa nidhamu ya biashara na hatimaye kujikuta wakirudi nyuma siku hadi siku. Hivi karibuni umoja wa wajasiriamali kutoka Kibosho wanaofanya shughuli zao katika jiji la Dar es Salaam walimuomba mchumi na mjasiriamali Profesa Honest Ngowi aseme nao juu ya siri za mafanikio katika biashara. Profesa Ngowi aliwafundisha mambo mengi sana, lakini machache kati ya hayo alizungumzia umuhimu wa kuwa mbunifu na kujitofautisha katika biashara na kuwa tofauti na wengine. Ngowi TV inakuletea sehemu ya somo hili ili wewe kama mjasiriamali unayetaka mafanikio katika biashara yako ufaidike pia na maarifa haya makubwa. Chukua kalamu na karatasi, kisha fuatana na Profesa Ngowi katika darasa hili muhimu.
Biashara mheshimiwa, usiogope, na lazima uwe mbunifu. Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani. Unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo? Hapa mmejitaja watu watatu, wanne, watano ambao mnafanya labda mna mapazia, mko kwenye mashuka, mko kwenye nguo, na bila shaka kwenye duka jirani yako pale anafanya biashara aina hiyo. Swala ni je, wewe ni tofauti vipi na huyo? Unajitofautisha vipi na huyo mwingine kusudi mwisho wa siku huyo mteja aje kwako siku zote? Kwa mfano katika TV yetu Ngowi TV tunachofanya tofauti na TV nyingine, sisi hatutangazi habari, hatutakwambia mfumuko wa bei umeenda juu, hatutakwambia sijui shilingi imekwendaje, tutakwambia mfumuko wa bei umeenda juu, maana yake ni hiki, kilichosababisha ni hiki, athari zake ni hivi, serikali fanya 1 2 3. Kwa hiyo kwenye ile duka lako la nguo, kwenye ile duka lako la wewe rafiki unafanya stationery, jitofautishe, na ni juu yako uone unajitofautisha vipi kusudi wateja wazidi kuja kwako. Mimi nafundisha duka darasa la ujasiriamali kwa wanafunzi wangu wa MBA pale wanafanya Master Business Administration wako 250. Zoezi la kwanza ninalo hapa, ninawaambia nyie si mko hapa, wengi wanafanya kazi. Wanafanya kazi kwenye mabenki, kwenye nini. Nawaambia hebu fikiria ukitoka hapa unaenda kufukuzwa kazi. Fikiria unaenda kufanya biashara aina gani. Na nawapa miezi mitatu. Miezi mitatu kabisa wanaandika kitu kinaitwa business plan, mpango wa biashara. Na namwambia kati ya nyie 250 sitaki kuona biashara zinazofanana. Ambia mwalimu, inawezekanaje bwana, biashara zote zishafanywa bwana. Nikamwambia sawa. Huo mgao utakaofanya wewe na wewe utafanya mgao na wewe utafanya mgao na wewe utafanya mgao, sina shida. Lakini mgao wako uwe tofauti na wa huyu, uwe tofauti na wa huyu. Sijui kama unanielewa mheshimiwa. Biashara zote zilishafanywa, zote zilishafanywa. Yaani sijui watu walishauzwa, nini kishauzwa. Yaani hamna biashara ambayo haijafanywa. Sasa wewe unajitofautisha vipi na wenzako? Ndicho kitakachonifanya mimi kama mteja nije. Nagombeza wanafunzi wangu, ananiambia mwalimu, mimi nitaanzisha mgahawa. Nikamwambia unajua, yaani mbele ya mgahawa wako kuna migahawa 1000 huku nyuma. Yaani kwa nini niruke hii 999 nije ule wa kwako wa 1000 pale? Cha tofauti pale ni nini? Yaani sisi wafanya, yaani yule mtu anayekuja kule Kariakoo haji akasema anakuja kwako. Yeye anasema mimi naenda Kariakoo. Atakapata huduma nzuri ndio hapo hapo. Na atarudi hapo kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ni wewe baadaye nitajaribu kuzungumza namna ya kujitofautisha. Unaweza ukajitofautisha tu kwa kutoa huduma safi. Ile kauli yako tu ikawa sababu ya mimi kurudi na kurudi na kurudi tena. Inaweza kujitofautisha kwa bei. Sasa bei, bahati mbaya ni kuna masuala ya gharama, maana usije ukaweka bei ambayo itakurudisha kijijini. Hatutaki kukuona kibosho ukaenda kutuibia kuku zetu. Unajua? Lazima ubaki hapa mjini. Lakini kwa usiuze, usiseme mwalimu amesema bana tukajitofautisha kwa hiyo nashusha bei. Kuna wakati watu wanaacha huko kwenye bei rahisi wanakuja huko kwenye bei ghali. Ile swala la huduma kwa mteja umelitendeaje?
Mimi nimesafiri sana kusema kweli. Kwa maana ya Tanzania nafikiri hamna mkoa, hamna wilaya ambayo sijaenda. Na katika dunia nafikiri nchi labda 20, 30, 40 labda, hapana, 30 labda. Lakini kuna mahali naenda mahali kwa mfano Musoma pale. Unaenda dukani unauliza jamani nanunua mswaki. Hakuna. Sijui kama unaelewa. Yaani anakujibu hakuna. Alafu anaendelea na mambo yake tu. Kuna mahali naenda Iringa kule. Yaani upo pale unataka kununua. Yeye anaendelea na mambo yake, anachati. Mimi sina sababu ya kurudi pale. Kwangu mimi kama mteja, huduma ni ile huduma nzuri, huduma bora. Unanijali vipi ni muhimu sana. Huwa natoa mfano bila kutangaza biashara yako, mahali fulani pale Breakpoint pale. Watu wengine huwa mnalewaga lewaga pale. Hamna tatizo kulewa, lakini ulewe baada ya kupata kipato heshima. Usilewe kabla ya kuingiza, usitumie kabla ya kuingiza. Kwa hiyo pale Breakpoint kuna bar pale unaona tofauti, ni mgawa kwa kweli, kwa maana ya restaurant. Ile huduma kwa wateja unaiona. Ukipaki kabla hujatoka kwenye gari, wanakuja kama wanataka wakubebe mgongoni wakakuhudumia. Sijui kama unanielewa. Ile customer service ni muhimu sana.
Ni imani yangu ya kwamba umejifunza mengi kutoka katika somo hili. Haya ambayo yamefundishwa katika somo hili yatakusaidia kuboresha na kuendesha biashara yako kwa ufanisi. Endelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya kutoka hapa Ngowi TV ili ufaidike zaidi.